Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi faddala shahra Ramadhana ala sa'iri ash-shuhur wa ja'ala laylatal qadri khayran min alf shahr. Alqa'il fi kitabihi al-aziz: inna anzalnahu fi laylatil qadr wama adraka ma laylatul qadr laylatul qadri khayrun min alf shahr. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فاتقوا الله وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واذكروه ولا تنسوه، واشكروه ولا تكفروه. Ndugu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mwanzo kabisa na kuhusieni kama ninavyoihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shikamaneni na amri zake, jiepusheni anayokukatazeni yote, na kila mmoja ahakikishe awe anatekeleza sheria za Allah kabla mauti hayajamfika. Ndugu Islam, laqad anzala Allahu subhanahu wa ta'ala al-Qur'an al-Karim fi laylatin mubarakatin 'azimah. Qala subhanahu fi kitabih: inna anzalnahu fi laylatin mubarakah inna kunna mundhirin. Kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha Qur'ani tukufu katika usiku wa heshima, usiku wenye cheo, usiku wenye baraka, usiku wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Anasema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani tukufu, inna anzalnahu fi lailatin mubarakah, hakika sisi tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wenye baraka. Inna kunna mundhirin, hakika sisi ni waonyaji, tunawaonya watu wasifanye mabaya, tunawakataza wasielekee katika njia zisizofaa, na tunawaelekeza katika njia salama zinazostahiki kufuatwa. Fiha, katika usiku huo ulioteremshwa Qur'ani, yufraqu kullu amrin hakim, kila jambo limepambanuliwa, kila kitu kimegawanywa, kila kitu kimegaiwa. Hakim, wa hikma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Islam, anaendelea kusema Mwenyezi Mungu mtukufu, amran min indina, tumefanya hivyo, hiyo ni amri iliyotoka kwetu. Inna kunna mursilin, hakika sisi tunawatuma mijumbe waje kuwaonya watu wasifanye mambo mabaya na wapite katika njia salama zitakazomridhisha Allah na wao kupata pepo ya Allah. Rahmatan min indina, tumefanya hivyo kusudi ili tupate kuwahurumia, na ni rehma kutoka kwetu sisi, tukawaletea hichi kitabu cha Qur'ani ili kuweze kuwaongoza. Rahmatan min rabbik, hiyo ni rehma inayotoka kwa Mola wako. Innahu huwa samiul alim, hakika Mwenyezi Mungu anasikia, hakika Mwenyezi Mungu ana ujuzi wa yote mnayoyatenda. Ndugu Waislamu, laqad haddada Allahu hadhihi al-lailati al-mubarakah biannaha lailatul qadr. Mwenyezi Mungu kapanga na kaufanya usiku huu uwe ni usiku wenye baraka na uwe ni usiku wenye cheo, Na uwe ni usiku mtukufu kuliko misiku yote, min layali ya Ramadhan, katika misiku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, alladhi farradha Allahu siyamah, Ramadhani ambayo Mwenyezi Mungu kafaradhisha watu wafunge katika mwezi huo, takhlidan lihadhihi dhikra alkhalida, ili waweze kupata ukumbusho kama huu, lailatan farraqa Allahu fiha baina alhaqi walbatil, katika usiku ambao Mwenyezi Mungu kapambanua baina ya haki na batil. Allah kapambanua katika usiku wa Lailatul Qadr kwa kutuletea Qur'ani yote ambayo hayafai kufuatwa na kayabainisha yale yanayotakiwa kufuatwa. Watu wajiepushe na makatazo na wafate yale yaliyoamrishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, kayafanya aya mambo Subhanahu wa Ta'ala ili tuweze kusalimika na adhabu yake na ili tuweze kufuata mwenendo wa mtume aliyotuelekeza. Na anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an, laqad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, kwa hakika imekujieni nuru kutoka kwa Allah. Hii Qur'an hii ni nuru iliyotoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ni kitabu kilichobainisha na kilichopambanua kila kitu. Yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subula salam, anawaongoza Mwenyezi Mungu wale ambao watafuata njia yake na wale ambao watataka radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, atawaongoza katika njia iliyo salama, njia anayoiridhia yeye, njia ambayo hawatopata makasiriko wala ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wayukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, na ikiwa watafata kitabu hicho Allah atawatoa katika kiza cha upotevu na atawaweka katika nuru ya uongofu, nuru ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wayahdihim ila siratil mustaqim, na Mwenyezi Mungu atawaongoza watakaoifuata Qur'ani inavyopaswa katika njia salama iliyonyooka. Ndugu zangu Waislamu, katika aya nyingine anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu Qur'an, inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam, hakika hii Qur'ani inawaongoza watu katika njia iliyokuwa salama. Qur'ani inawaongoza watu katika njia iliyokuwa salama. Yahdi lillati hiya aqwam wa yubashiru almu'minin, na Qur'ani inawapa bishara waumini, alladhina ya'maluna salihat, ambao wanajiepusha na maovu, wanatenda yaliyokuwa mazuri anayotaka Allah, anna lahum ajran kabira, kwamba kazi yao hiyo wanayofanya kufuata yaliyokuwa mazuri, Allah atawalipa yaliyokuwa makubwa siku ya Kiyama. Wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirah, pia Qur'ani inawaelekeza wale ambao hawaiamini siku ya mwisho, hawaamini siku ya Kiyama kwamba watapata adhabu ya Allah. Wa anna alladhina la yu'minuna bil akhirati a'tadna lahum adhaban alima. Qur'ani inawabashiria wale wanaofanya maovu kwamba mwisho siku ya Kiyama watapata adhabu kali kabisa. Ndugu zangu Waislamu, laqad samma Allahu hadhihi al-laila bilailati al-qadr, Mwenyezi Mungu kauita usiku huu kuwa ni usiku wa hishma, usiku wenye cheo. Huo mlango ufungue, wanawake wanatakiwa waingie huko Waende kule chuoni, huko wanakaa wanaume. Laqad samma Allahu hadhihi al-laila bilailati al-qadr, ameuita Mwenyezi Mungu usiku huu mtukufu kuwa ni usiku wa heshima, usiku wenye cheo kutokana na utukufu wake. Ni usiku wenye utukufu mkubwa kabisa kuliko misiku yote. Hakuna kitu chochote duniani kinachofananishwa na usiku huu kwa utukufu, kwa ukubwa, kwa heshima, kwa kheri, kwa baraka zilizomo ndani yake. Hakuna kitu kinachofananishwa na usiku huu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anawashusha malaika wake katika usiku huo kwenye uwingu wa dunia, na wanakuja duniani, wanaenea katika sehemu zote na pande zote za dunia, malaika wakiongozwa na Jibril alayhi salam, na wanagawa riziki za watu kwa muda wa mwaka mzima unaokuja. Ndugu Waislamu, anatuambia Mwenyezi Mungu, fiha, katika usiku huo, yufraqu kullu amrin hakim, kila jambo linapambanuliwa katika usiku huo. Riziki za watu za mwaka mzima tayari zinagaiwa. Huyu atapata hichi na hichi na hichi na hichi hapati. Huyu atafikwa na misukosuko hii na hii na hii na hii. Yule ataumwa, huyu atakufa, huyu ni katika usiku wa Lailatul Qadr. Ratiba za mwaka mzima Allah Subhanahu wa Ta'ala anazipanga. Fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina, na hizo ni amri zinazotoka kwetu. Wahia, na katika usiku huo, salamun hatta matla'i alfajr, kuna amani, hakuna vurugu, hakuna fujo la aina yoyote katika dunia nzima mpaka alfajiri ichomoze. Hizi ni hikma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala kufanya usiku huo uwe wa namna yake. Anatusifia na anatuambia ndani ya Qur'ani, tanazzalu almalaika, wanashuka malaika katika usiku huo, waruhu fiha, wakiongozwa na Jibril, biidhni rabbihim, wanashuka kwa uwezo wa Allah, wanashuka kwa amri ya Allah, biidhni rabbihim min kulli amrin, wanashuka na kila kitu, wako kamili kamili kwa ajili ya kugawa. Salamun hiya hatta matla'i alfajr, na ni amani mpaka ifike asubuhi. Kwa hiyo yoyote yule atakayesimama katika mwezi mtukufu wa Ramadhan akawa anaufuatilia na kuuchunga na kuutafuta huu usiku na akapata kusimama katika usiku huo, atapata hizi fadhila ambazo zinagaiwa na malaika katika usiku huo, na ni kuanzia magharibi mpaka ichomoze alfajiri. Ndio maana Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam alikuwa akihangaika sana kutafuta fadhila na kheri na baraka na neema zilizomo katika usiku huu. Ndugu Islam, laqad jaat ahadithu rasuli sallallahu alayhi wasallam tubayinu lana waqta lailatul qadr. Hadithi nyingi za Mtume sallallahu alayhi wasallam zimekuja zinatuelezea na kutubainishia sisi wakati gani huu usiku wenye fadhila na cheo kama hichi, wakati gani unapatikana usiku huu. Wa min almuakkad annahu fi Ramadhan, na bila ya shaka yoyote kwa uhakika hasa usiku huu upo katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa fil ashri alawakhir, tena upo katika siku 10 za mwisho za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Walaqad akhfa Allahu subhanahu wa ta'ala an ibadihi Na Mwenyezi Mungu kauficha kusudi usiku huu watu wasiuone kwa haraka haraka na wasijue upo katika siku gani. Kaelekeza tu upo katika fungu fulani na katika mwezi fulani. Ikiwa mtahangaika kutafuta mtapata fadhila zake. Kauficha kusudi Mwenyezi Mungu ili watu wakithirishe kufanya ibada, ili watu wajizolee thawabu nyingi kwa kufanya ibada. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala akauficha huu usiku. Wa lidhalik kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashr, alikuwa mtume likifika hili kumi la mwisho hili, shadda mizara wa aiqadha ahla, alikuwa akikaza kikoi chake. Na kukaza kikoi, mtu anapokaza kikoi ina maana kuna kazi nzito anataka kuifanya, ndio maana anakaza kikoi ili kisije kikatoka na ile kazi apate kuifanya kwa usalama zaidi. Shadda mizara ni kinaya, imechukuliwa hapa kama kuwa ni kinaya juu ya lile jambo zito analolifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa anaanza kazi rasmi, akianza magharibi basi mpaka itoke alfajiri, yeye ni sala na sala na yeye, akisimama anasoma Qur'an, akisujudu anamtaja Allah, akikaa kitako anaomba istighfar. Ni hivyo hata matla'i alfajr, mpaka alfajiri inachomoza. Ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa aiqadha ahlah, na alikuwa akiwaamsha watu wa nyumbani kwake linapofika kumi la mwisho. Ina maana kumi hili likifika, tunatakiwa tusimame misikitini, tusimame majumbani kwetu, tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala tuweze kuzipata hizi fadhila za usiku huu. Ni siku 10 tu ambazo ndani yake kuna kheri zaidi ya miaka 1000, miezi 1000. Tujitahidini sana sana sala za usiku katika mwezi, katika kumi la mwisho la Ramadhan zisitupite. Waqad rawa al-Imamu Muslim fi sahihi, amepokea hadithi Imamu Muslim katika sahihi zake, an Aisha ummul mu'minina radhiyallahu anha, kutoka kwa Bibi Aisha mama wa waumini, Mwenyezi Mungu awe radhi naye, qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, alikuwa Mtume rehma na amani ziwe juu yake, idha dakhala al-ashr, likiingia ili kumi la mwisho, shadda mizarahu wa ahya lailahu wa aiqadha ahlah, alikuwa akijikaza katika kufanya ibada, akiwaamsha watu wake pia wafanye, na anakaa usiku kucha mpaka alfajiri anafanya ibada hizo. Ndugu zangu Waislamu, aliulizwa tena Bibi Aisha katika upande mwingine, vipi zilikuwa ibada za Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati wa usiku? Akasema Bibi Aisha, kana yajtahidu fil ashri al-awakhir ma la yajtahidu fi ghairi, alikuwa akijitahidi kufanya ibada katika lile kumi la mwisho, jihadi ambayo alikuwa hajitahidi kwenye kumi la kwanza na la pili. Kwa hiyo kila Ramadhani inavyokwenda mwisho, Mtume ndiye alikuwa anazidi kufanya zile juhudi za ibada. Kwa bahati mbaya kwetu sisi, mwanzo wa kuingia Ramadhani watu utawaona wengi sana wanajitahidi kufanya ibada, sala haziwapiti. Lakini kila tunapokwenda kule mwisho ambapo ndio kuna fadhila nyingi zaidi, watu wanaanza kupotea misikitini, watu wanaanza kupotea katika ibada zao. Haya ni mambo yamekwenda kinyume nyume, bali sasa hivi ndio tunatakiwa tujitahidi ili kumi hili linavyoingia sisi tuweze kujivunia na kupata japo ile kutoka magharibi mpaka ile saa 3:30 ambayo sisi tunasimama tunasali tarawehe, tuweze kupata ile fadhila ya Lailatul Qadr. Huo usiku mwingine uliobakia huko tutawaachia watavuna wengine wanaotaka.
Na ikiwa utaweza kusimama usiku zaidi kuliko hapo, utasimama tena, ndio utapata zile fadhila. Haipaswi mtu kulala katika mwezi huu wa Ramadhani, anatakiwa ajiwekee wakati maalumu ili apate zile fadhila na kheri zake, ili awemo katika wale watakaoandikiwa. Umelala usiku, malaika ndio wamekaa wanazigawa zile riski, wanajaa yale matatizo ndio yanagaiwa, kila mmoja anapewa fungu lake, huyo atafikwa na hichi na hichi na hichi na hichi. Wewe umelala kwenye kitanda tayari inapewa tiki. Sawa, yapite. Hakuna kinachofuta qadari ya Allah isipokuwa dua. Je, ikiwa pale ndio anagawa na pale ndio anaandika, na wewe mwenyewe uko macho na mikono umeinua, ya Rabbi, nipe mambo yaliyokuwa mazuri katika dunia na unilinde na mabaya ya huko akhera na unilinde na adhabu ya moto. Allah atakuandikia yale mabaya yaliyokusudiwa kuandika, si atakubadilishia pale uwekewe yale ambayo wewe mwenyewe unayaomba. Kutokana na sisi tunalala ovyo ovyo usiku, hatuithamini hiyo siku yenye hishma, yenye cheo ya Lailatul Qadr. Ndio maana mambo yanakwenda hivyo hivyo, ndivyo sivyo. Tujitahidi kila mmoja mwaka huu aweke azma, akusudie kujiombea yeye mwenyewe binafsi na familia yake na watu wake na mji wake na nchi yake, aiombee dunia yake na ajiombee huko tunakokwenda kaburini na uwanja wa kufufuliwa na siku ya mwisho peponi au motoni. Tuyaombe yote, yanapatikana katika mwezi huu wa Ramadhani, na ndio kuna sababu nyingi dua unazoziomba kupokelewa na kukubaliwa. Ndugu Waislamu, Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, pamoja na kwamba alikuwa kashabashiriwa yeye ni mtu wa peponi, alikuwa anafanya jitihada za kumpembejea Allah azidi kumridhia. Mimi na wewe ambao makosa ni mengi kwetu sisi kuliko ibada tunazozifanya, ndio kwanza tuko nyuma na tunaingia msikitini time na muda tunaotaka sisi wenyewe. Lazima tujipinde na tumfuate na tupite katika njia alizokuwa akizipita Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndio tutapata amani na ndio tutapata salama. Laqad jaakum, anasema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, laqad jaakum laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Kwa hakika nyinyi mna kigezo kizuri cha kufata kwa mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa wanaotaka mambo mazuri ya duniani na ya akhira, basi wamfate mtume sallallahu alayhi wasallam na wamtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi sana. Hapo ndio tutapata salama na hapo ndio tutapata amani. Bila hivyo hatuwezi kupata yale ambayo Allah kayaahidi atawapa waja waliokuwa wema. Vile vile tukithirishe sana kuomba dua katika ili kumi tunalolielekea, kumi la mwisho, dua ziwe nyingi, mtu ajiombee yeye mwenyewe na watoto wake na matatizo yake na maisha yake ayaombee, aombe adhabu ya kaburi isimfike, aombe shida ya siku ya kufufuliwa iwe mbali naye, aiombe pepo ya Allah, ajilinde kwa Allah asiingizwe katika moto. Ndio mambo ya kuomba na yanapatikana katika kumi hili hili. Pia Bibi Aisha radhiallahu anha alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulallah, araaita idha raaitu lailatal qadr fama aqulu fiha, ewe Mtume wa Allah, waonaje ikiwa mimi sasa ndio nishaona hizi dalili zilizotoka hizi, huu ndio usiku wa Lailatul Qadr, niseme nini? Mtume alimwambia, quli Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, ewe Mwenyezi Mungu, hakika wewe unasamehe watu walioyatenda na unapenda sana kusamehe, na kuomba unisamehe na mimi. Hayo ndio maneno ya kumpembejea Allah katika usiku huo.
Katika usiku, misiku yote ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, sema maneno haya: Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hayo ndio maneno ya kusema. Ewe Mwenyezi Mungu, tupe mema ya hapa duniani na mema ya akhira na utulinde na adhabu ya moto. Omba dua nyingine zote unazotaka wewe mwenyewe binafsi, lakini dua mama ni hizi: innaka afuwun, hakika wewe unasamehe, tuhibbul afwa, unapenda kusamehe, fa'fu anni, naomba unisamehe. Akikubali Allah dua yako hii, akakusamehe ulioyafanya na akapenda kwa ulivyofanya, unafikiri utaingia katika adhabu zake tena za dunia? Maisha yako yatakuwa tena ya dhiki, utapata tabu tena katika dunia, na ushapata msamaha kutoka kwa Allah. Ukipata msamaha wa rahisi tu ukatolewa katika gereza, zile dhiki na shida zilizoko gerezani zikakuepuka, hujapunguziwa mzigo mkubwa na rais. Je, upate msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa mijidhambi mingi ambayo umeifanya, hujapata msamaha na raha katika dunia? Na akishakupenda, si atakuwa ndio sikio lako, utakachosema yeye anakusikiliza? Si atakuwa ndio jicho lako, utakacho wewe unakiangalia yeye ndio anakupa? Si atakuwa ndio ulimi wako, unalolisema tayari anakupa? Akikupenda Allah subhanahu wa ta'ala, utakachofanya chochote yeye anakubaliana nacho na anakupa kile ulichokisema. Kwa nini tunakuwa nyuma namna hii? Kwa nini misikiti inakuwa mitupu wakati wa usiku na sala za tarawehe? Kwa nini misikiti inakuwa mitupu wakati wa sala za faradhi na watu wanafanya shughuli zao? Na hapa ndio kuna uokovu wa huko tunakokwenda. Kwa nini watu hawaoni kuwa maisha ya kidunia ni miaka 60, 70 na huko tunakokwenda hakuna tena mwisho? Kwa nini watu hawajui kuwa walal akhiratu khairun laka minal ula, maisha ya akhira ndiyo bora kuliko hapa duniani? Kwa nini hatuyazingatii yote haya? Ndugu Islam, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala, tukithirishe kufanya ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukithirishe kuomba dua sana katika haya masiku yaliyobakia. Kila mmoja arudi na atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale aliyoyafanya. Hivyo ndiyo tutapata mafanikio katika dunia na kesho akhira. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha alazim li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyus salihin wa nashhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin wa afdalu khalqillahi ajma'in salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'du, faya ibadallah, ittaqullaha ta'ala waghtanimu alkhayra alkathira wal ajra aljazila alladhi hayya lakum rabbukum subhanahu wa ta'ala. Ndugu Islam, tumuogope Allah subhanahu wa ta'ala na tukithirishe kuchuma katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani zile kheri zilizomo ndani yake, yale aliyotuahidi Allah kwamba yanapatikana katika mwezi wa Ramadhani, tusiache yakapita. Tusiache kabisa kheri alizoziahidi Allah. Ikiwa utafunga kisawasawa, atakusamehe kwa wakati wa mchana. Ikiwa utasimama anavyopenda na anavyotaka yeye wakati wa usiku, atakusamehe.
Ikiwa utasimama katika usiku wa heshima, usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadr, atakusamehe. Tusiache kheri hizi zikapita. Hakuna yoyote ambaye ana ahadi na kifo. Hakuna anayejua kwamba atafika mwakani ili apate msamaha wa mwakani au la, hawezi kufika. Hiyo ni milki yake Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiye anayejua. Kwa hiyo muda huu ambao sasa hivi una uwezo wa kufanya, muombe Allah akusamehe, muombe Allah akufungulie, muombe Allah akupe hizo kheri. Bila hivyo tutakuwa tunakwenda katika njia iliyokuwa mbaya kabisa. Rawa al-Baihaqi fi Shu'b al-Iman an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, ameipokea hadithi al-Baihaqi katika kitabu Shu'b al-Iman kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, anasema idha kana Lailatul Qadr, ikiwa ndio ule usiku wenyewe wa Lailatul Qadr, nazala Jibrilu alayhi salam fi kawkabatin min alkawakib, hushuka Jibril alayhi salam katika dunia, wa malaikatin yusalluna ala kulli qaidin au qaimin yadhkuru Allah. Anashuka Jibril duniani pamoja na malaika wanamuombea aliyesimama kumwomba Allah, kasimama mwenyewe anasali, au kakaa kitako anamuomba Allah, au sajidin, au kasjudu chini anamuomba Allah, au kalala lakini kalala macho, moyo uko macho, anamuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Yusalluna alayhi, wanamuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukipata dua zinazotoka kwa malaika, huna yoyote wa kuizuia dua ile Allah asiipokee. Wanamuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape kheri wale ambao wamesimama kwa wakati ule katika ule usiku wa Lailatul Qadr. Malaika wanaomba dua kumwombea aliyesimama, awe mcha Mungu asiwe mcha Mungu, lakini wanakuombea kwa wakati huo ambao wewe umesimama. Na ikifika siku ya Idi, Allah subhanahu wa ta'ala anajifaharisha kwa malaika wengine, anawaambia ibadi wa imai, hawa waja wangu wamesimama kuniomba mimi katika mwezi wa Ramadhan, katika usiku wa Lailatul Qadr. Ushhidukum bi anni qad ghafartu lahum, na kushuhudisheni kwamba mimi nimewasamehe yote walionayo. Ikiwa fursa hii tutaiacha, hakuna fursa nyingine itakayokuja zaidi ya fursa kama hii, na hakuna ambaye ana ahadi kwamba atafika tena atapata fursa kama hii. Na usiku huo wa Lailatul Qadr ni sawa na miaka 83 na robo. Miaka 83 na robo. Ni watu wachache sana wanaozaliwa wakafikia umri huo. Na hiyo miaka 83 na robo, awe ni mcha Mungu anafanya ibada zake bila ya kufanya mapumziko kwa wakati wa usiku na mchana. Fadhila unazozipata kwa usiku huo mmoja, na usiku huo umo ndani ya hizi siku 10, yawaje mtu azipuzie siku hizi 10 halafu impite ile siku? Haingii akilini kwa mwenye akili, akaona bora usingizi ambao kila siku analala, hata mchana anaweza kulala, halafu akauacha usiku ule ukapita bure bure. Tujitahidi sana usiku wa mwaka huu wa Lailatul Qadr usimpite hata mmoja. Tunasimama msikitini ni saa 8:30 mpaka saa 9:30 tunamaliza, lisali moja tu. Kwa anayetaka kushiriki katika ibada hizo, basi ajitahidi asipitwe na kheri hizo. La, huwezi kuja msikitini, tafadhali nyumbani kwako isikupite japo rakaa mbili. Tafadhali, si lazima kusali katika usiku huo. Hata sadaka ukiitoa katika usiku huo, andaa pesa maalumu, eka fungu maalumu, 50,000 hii na kusudia nije nitoe sadaka katika usiku huo. Ile utakayoitoa ndio kheri kule zinakithirishwa. Soma sana Qur'ani katika usiku huo.
Mtake msamaha Allah, istighfar lete sana, mtaje Mwenyezi Mungu kwa wingi, kwa namna mbalimbali, kwa sigha tofauti tofauti. Msalie Mtume sallallahu alayhi wasallam katika usiku huo kwa wingi sana. Nafanya ihsan kwa watu katika usiku huo. Allah subhanahu wa ta'ala atatupa kheri zake na atatuongoza katika njia iliyokuwa ya salama. Hadha wasallu wasallimu ala imam al-mursalin wa qaid al-ghurr al-muhajjalin. Faqad amarakum Allah ta'ala bis-salati was-salami alayhi fi muhkami kitabihi haythu qala azza qailan alima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Warda Allahumma an khulafaihi ar-rashidin wa an azwajihi ummahatil mu'minin wa an sa'iri as-sahabati ajma'in wa anil mu'minina wal mu'minati ila yawmiddin wa anna ma'ahum bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin ودمر أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تدع فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات المسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.